Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi ni Amos Kambe A4G. Leo ni mastori kibao na miamba wawili. Ko kaa chonjo kupata vitu vikali na vya kijanja zaidi kutoka Alexander TV Online. Inakuaje?
Salama.
Uko poa?
Poa kabisa.
Mishe vipi?
Poa kabisa.
Umepoa? Inakuaje baba?
Shosho mzee.
Uko poa?
Biloko moko ya danger.
Ah, umepoa.
Yaani ni shosho.
Biloko moko ya danji.
Yes.
Okay? Kwanza tungependa tufahamu kwa majina, hivi unaitwa nani?
Naitwa Queen Solange ila jina maarufu Kajala wa Kempo.
Kajala Kempo.
Yeah.
Ya, woza. Inakuaje?
Shosho.
Kwa majina tungepata kufahamu unaitwa nani?
Mimi naitwa Eric Tokos kutoka Charisma shule ya Masauti.
Ah, Eric Tokos.
Ya shule ya Masauti.
Okay? Kwanza tuanze kwako Queen Solange, tungependa tukufahamu zaidi. Hivi tunajua before ulikuwa DRC, tungependa kujua chimbuko lako. Ulianza muziki ya namna gani? Yaani ni kitu gani kilikupelekea mpaka ukaanza muziki?
Yeah, ni kitu ambacho kilikuwa mwilini mwangu.
Okay.
Yeah. Ndio kikazinduka sasa zaidi.
Okay.
Mpaka sasa hivi naimba.
Kabisa.
Yeah.
Una miaka ngapi, una miaka mingapi kwenye game?
Nina miaka 7 hivi.
7 kwenye game.
Yeah.
Kabisa. Kwa huko kwa DRC ushacha unaweka CV yako poa Kajala Kempo.
Kama kawaida.
Da.
Yeah.
Okay. Labda tungependa tufahamu hapo DRC walikuwa na kufahamu kwa jina gani hasa?
Queen Solange ndo wananifahamu.
Queen Solange.
Yeah, hapa Kempo wananifahamu kwa Kajala wa Kempo.
Kajala Kempo.
Yeah.
Okay. Tuende kwako brother. Inakuwaje?
Shosho.
Okay, labda ningependa kujua umejikita katika kundi gani la muziki?
Yeah, mimi ni mwanamuziki wa The White Classic na mimi ndo kiongozi CEO wa The White.
The White Classic.
Yeah.
Ni band au ni lebo?
Ni lebo. Ilikuwa bendi ila kwa sasa hivi ni lebo.
Sio lebo.
Yeah.
Ko lebo, kwanza tungependa tufahamu maana ya utofauti wa lebo na band.
Yeah, kiupande wangu ninavyojua bendi ni ile mfano mkiwa watu watatu nyimbo mnakuwa mnazipiga kwa pamoja. Na lebo ni mfano hivyo hivyo mkiwa watu watatu mpo kwenye kundi moja ila kila mtu anatoa nyimbo zake kivyake anavyojua yeye.
Okay.
Yeah.
Okay. Sasa kwako Queen Solange, kwa hapa kwetu umeegemea upande gani kimziki?
Yeah, mimi ni msanii sasa hivi wa The White Classic.
Okay.
Nimesajiliwa juzi. Sasa hivi ni msanii wa The White Classic.
The White Classic.
Yeah.
Bibi, tulitarajia kuona kwenye Wadunge Family, lakini sasa hivi tumekuona kwenye The White Classic. Vipi, kulikoni hapo?
Ndiyo. Wakati nimeingia hapa Kempo nilikuwa mwenyewe kabisa. Lakini nimeona maisha ya Kempo kwenye mziki inabidi uwe na kundi fulani.
Una kundi.
Yeah.
Kabisa.
Na ndio maana nimeona nijiunge na The White Classic kwa sababu ni wanaume ni wajasiri, wanajielewa kabisa, wanajua na wanajijua.
Okay. Lakini tulitegemea kukuona kwenye Wadunge Worldwide kwa sababu kipindi unafika mlikuwa band sana Wadunge Worldwide. So tunaposikia kuwa umejiunga kwenye The White Classic inakuwa kama aingia akilini hivi. Unaweza kutufafanulia vizuri?
Yeah, inaweza kuwaingia kwa sababu inawezekana.
Inawezekana.
Yeah, kwenye maisha.
Okay.
Yeah.
Vipi Wadunge Family walifelia wapi kuchukua? Na ilisemekana kuwa soon tunamsajili Queen Solange kuwa kwenye Wadunge Worldwide.
Amna, hawajanisajili bado.
Au kusajili.
Amna.
Lakini hizo tetesi zilikuwepo.
Hazikuwepo, ni maana ni skendo za wasanii wanataka kutembelea kwenye jina ya mtu.
Wanataka kutembea kwa njia kama nani, akina nani?
Yeah. Sio mpaka niwataje, ile watajijua tu wenyewe.
Ukisema hivi wanajijua hivyo.
Yeah.
Kabisa. Wasanii wanazusha zusha.
Ndiyo, kwa sababu wanaongea vibaya na wanaongea tu, yani wasanii wana maskendo mengi. Wanaona nitapitaje hapa kwenye mziki? Inabidi nitembelee jina ya mtu fulani.
Ili kabisa.
Yeah, ile ni trend. Yeah.
Kajala Kempo.
Yeah.
Naona mambo sio kitoto.
Tena hapo.
Da.
Wewe mwenyewe si unaona.
Mambo haya. Okay bro, ilikuwaje mpaka ukamsajili, ukaamua kumsajili Kajala Kempo kwenye lebo yako?
Yeah. Kwa upande wangu hilo jina tuseme ni jina tu wamempa mashabiki ila navyomjua mimi anaitwa Queen Solange. Yeah, kilichonishawishi mimi kumsajili huyu sister, yeah, huyu ana sauti nzuri, anajua kuimba, ana experience nzuri kabisa ya uimbaji.
Alafu kingine ana muonekano wa muziki. Ya, kwa upande wangu kwa machache ambayo naweza nikasema kwa kufafanua kilichonisababisha mimi nimsajili kwenye lebo ya The White Classic, mimi kama CEO, ni hayo hapo ambayo nimeyataja.
Okay.
Ya, alafu ni mkarimu, ana adabu. Ya.
Lakini tukiangalia vizuri hapa kwetu kuna wasichana wengi ambao wana talent pia, wanajua kuimba, wanahitaji kusapotiwa. Sasa kwa nini Queen Solange?
Ya, unajua Queen Solange kuna wimbo wa The White ambao unaitwa Ndoa. Sasa huo wimbo tulivyoutoa ikahitajika tushuti video. Sasa tukaja kuona ni nani atakayekaa vizuri kwenye huu wimbo kimuonekano zaidi na kila atakayeona video hii haikubali. Sasa tukaja kufanya tathmini, alafu kuna rafiki akanipa idea kidogo, tuseme wazo, anaitwa DRD Machine. Akasema kuna mwanamuziki ametoka Kongo anaitwa Queen Solange, tunaweza tukamchukua, labda anaweza akawa vizuri sana kwenye upande wa video. Alafu kwa wale ambao wanaweza wakaitazama akikaa kama video vixen itameki sana, kila atakayeona atakubali na atapiga big. Yeah.
Kwa ulimkubali kupitia njia ya video vixen na sio kuimba.
Yeah, baada ya hapo sasa kwa alivyofanyaga kazi yake kwenye huo wimbo, kwenye kazi ya video vixen, ndio sasa nikaanza kumfuatilia nijue kama yeye ni mwanamuziki, anafanya kazi na ana talenti gani kiundani zaidi. Nikaanza kumfuatilia, nikamfanyisha zoezi, nikaja kumuona yupo vizuri sana kipande zote. Nikawa nimevutiwa na kazi yake pamoja na talenti yake na nikatokea kumchukua. Na ndo kama jana hapa majuzi juzi hapa amesainiwa. Yeah.
Kwa sasa hivi umempa mkataba wa miaka mingapi au hakunaga mkataba kabisa?
Yeah, yeye sasa hivi juzi juzi hapa amesaini mkataba wa miaka 5. Yupo kwenye The White Classic.
Miaka 5. Okay.
Yeah.
Unahisi ni tofauti gani ambayo mlikuwa nao then bimdada kuingia hapa utabadilika?
Yeah, utofauti ambao tulikuwepo nao, yani tuseme kwamba sisi ni watu kwenye muda mrefu waga tunafanya kazi sisi kama sisi wavulana mtupu, ila kwa yeye amekuja kuingia kwenye kundi letu, lazima ionyeshe utofauti kidogo, kwa kuwa tumeingiza mtu wa jinsia tofauti na ile ambayo mashabiki zetu walikuwa wameizoea.
Kabisa.
Yeah.
Au sio?
Yeah, ni noma kabisa.
Okay, Queen Solange au Kajala Kempo. Nikiita Kajala Kempo nafurahi sana.
Hamna shida kwa sababu ndio jina maarufu hapa Kempo.
Kajala Kempo.
Yeah.
Da, umejazia kama Kajala vile vile.
Yeah, mwenyewe na jamii.
Na brichi fulani hivi da.
Yes, unajua tena location za Kajala.
Mambo haya, umetokea kumpenda sana Kajala.
Yaani yule maimara.
Basi tu. Okay, hivi ningependa kuuliza swali moja. Kwa nini ukachagua The White Classic na sio label zingine hapa kwetu?
Yaani kundi ambayo inajielewa, sio kama kundi zingine. Siwezi
Kama kundi gani haijielewi? Kama kundi gani haijielewi?
hamna. Siwezi nikasema mengi, ila ndio hivyo.
Inajielewa.
Nimeipenda kwa sababu imejielewa sana.
Inajielewa. Kumchukua Kajala Kempo.
Ndio.
Lakini Kajala amekuwa wengi jamani. Kuna Kajala mwingine hivi mke wa Mr. Gatu na Kajala mwingine ameingia hapa kwetu, so makajala tu wamekuwa wengi au sio?
Mimi sifahamu sasa, mashabiki ndio wanafahamu.
Vipi kati ya wewe na yeye unahisi nani ndo OG?
Mimi sasa nikafahamu. Hapa Kempo hakuna OG. OG yuko Dar es Salaam.
Yaani yote ni copy.
Hapa ni mafeki.
Na wewe ni fake.
Basi mimi ndo Kajala. Mama Paula yuko Dar es Salaam.
Okay.
Mimi hapa ni Queen Solange. Hapa wamenipa tu jina Kajala kuona eti muonekano wangu unafanana Kajala. Basi.
Unafanana Kajala basi tu.
Yeah.
Queen Solange. Okay, tungependa kuelewa kitu kimoja. Hivi kuna tofauti gani kati ya mziki wa hapa kwetu na mziki wa huko kwetu DRC?
Yeah, kuna tofauti kidogo.
Okay.
Yeah.
Utofauti upi huo?
Utofauti huko kama TV nyumbani hazipo.
Hakuna TV?
Yaani niseme ni za zipo lakini zinachoka zaidi sana.
Zinachoka.
Sana.
Ndio tofauti uliopo.
Ndio uliopo, lakini mziki upo.
Mziki upo.
Yeah.
Hivi nikikwambia taja wasanii watatu wanaowakilisha Kongo kwa sasa hivi kwenye province, tunaita province ya Sud Kivu, unaweza kunitajia wasanii wangapi?
Sud Kivu.
Au wasanii watatu, unaweza kunitajia wasanii gani?
Kwenye Sud Kivu Kuanzia Bukavu, Uvira, Baraka, Misisi.
Twende kwa huku kwetu Ubembe, huku Ubembe.
Ubembe huku. Ya Ubembe kwetu una kama Baraka.
Baraka.
Ya kuna Drama Boy.
Okay.
Kuna ni MPK.
Okay.
Kuna Mr. June.
Okay.
Si ndio watatu?
Na ambao ulikuwa unashirikiana nao.
Ya, ndio wasanii ambao tunatumika nao kazi sana zaidi.
Lakini hakutaja Mr. Bellamy akina Sadi Baba.
Mr. Bellamy wanatumikia Uvira, wale wako wa Baraka.
Okay.
Wameshatoka Baraka, walichukuliwa na management. Sasa hivi wanatumikia kazi Uvira. Hapa hivi kabisa hawana tena wasanii wa Baraka.
Wana hawapo tena Baraka, waacha kwa Uvira.
Wanakuwa wa Uvira. Ya.
Lakini kipindi wapo, unahisi ni tofauti gani ambao walikuwa nao pale nchini Baraka?
Ya, naweza kaongea kwa sababu ni watu ambao hawakuishi Baraka, waliishi kwenye asili Mamboko. Ya, wametokea maana vipaji vyao vimetokea Mboko na kuhamishwa pale Mboko na kupelekewa Uvira.
Kabisa.
Ya, mpaka sasa hivi ndo maeneo anaishi.
Wananchi.
Ya.
Okay. Ukiangalia maisha ya wasanii hapa kwetu na wa DRC, vipi unaona tofauti gani hapo?
Ya, una utofauti sana sana. Yaani 1 kwa 10 msanii anajielewa kama yeye ni msanii hapa. Ya.
1 kwa 10.
1 kwa 10 kabisa, kwa sababu naona wasanii wengi hawajielewi hapa kama yeye ni msanii.
Wasanii wengi hawajielewi.
Ya.
Hapa kwetu wasanii wengi hawajielewi.
Sana. Ndio, sana.
Kama akina nani hapo?
Asili haiko budi kuwataja.
Lakini ushawaona.
Nishawaona tu.
Hawajielewi.
Hawajielewi, unakuta msanii chafu chafu, hajielewi.
Hawapigi bafu.
Hamna.
Kuoga ni kipengele jamani.
Fashion hana kabisa, unamkuta yani ukiona kwenye fashion mpaka kwenye video. Huo ni usanii? Haiwezekani.
Haiwezekani. Ko, tuchukulie mfano kwa Queen Solange, au sio?
Ya, wachukulie mfano kwangu.
Da, mambo
Ya, kwa sababu najielewa muda wote.
kabisa.
Kabisa.
Muda wote.
Abenue vite vile bwase.
Boza kabisa. Yes, ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida, mimi naitwa Amos Kambe A4G. Tunazidi kupiga mastori na vijana wa The White Classic. Okay? Bro, labda kuna lolote ambalo ungependa kushare na mashabiki?
Yeah, ambacho naweza nikamwambia mashabiki wa Alexander TV pamoja na mashabiki wetu wa The White Classic wazidi kutufuatilia, yani kila siku baada ya siku wawe chonjo kuchungulia kwenye chaneli yetu, maana hivi mvua ya mawe ndio inaenda kuanza. Yani tuseme kiufupi, kazi ndo kama imeenda kuanza mwanzo.
Kabisa.
Yani tunakuja kiutofauti sana na wanavyotuelewa na wanavyotufikiria na wanavyotuchukulia, na wale ambao wanaotaka kiki kwa Eric Tokosi au kwa wanamuziki wa The White wajipange sasa, muda ndio huu, wasijifiche, waje waziwazi, waje waziwazi, wasijifiche.
Kabisa.
Yeah.
Okay. Kajala wa Kempo.
Ya.
Labda kuna neno lolote ambalo ungependa kuambia mashabiki?
Ya, naweza ambia mashabiki zangu wawe tayari kupata vitu vizuri kwa sababu ni vitu vyangu ni vikali sana.
Vikali sana.
Ya, kwa sababu kwenye mavazi, yani location yote ambayo wanataka mimi niko tayari kuwafanyizia.
Kabisa.
Ya.
Kajala wa Kempo.
Kajala wa Kempo kama mimi gisi nilivyo.
Oza.
Ya.
Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Amos Comeback A4G. Tulipiga mwingi na vijana wa The White Classic. Behind the camera niko na mwanangu Pichan, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.